Siku chache zilizopita, Gerson Msigwa ambaye huyu ni msemaji wa serikali akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliipatia klabu ya Yanga kiasi cha shilingi milioni 60 ambayo hii ni tafsiri ya goli la mama ambako Young Africans magoli hayo waliyafunga kunako mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hela hizo zimeweza kuzua gumzo mara baada ya kuibuka kwa Ahmed Ally na kuzungumza kwamba Young Africans warudishe hela za umma kwa maana hawakustahili kuzipata fedha hizo. Tunakwenda kuzichakata ni kwa jinsi gani ambavyo serikali kupitia Gerson Msigwa waliiangalia Young Africans na kuikabidhi kiasi hicho cha fedha. Niko hapa na Shabil Daniel, langu jina ni Leopard John. Shabil, kumekuwa kuna mkanganyiko, watu wengi wameshindwa kuelewa, hasa Ahmed Ally ambaye alijaribu kuiandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwenye hili Young Africans walistahili kupata kile ambacho walikipata na kwa mujibu wa magoli ambayo Yanga waliyafunga kwa vile ambavyo alizungumza Ahmed Ally na uhalisia ulivyo.
Alizungumza kitu cha usahihi. Alizungumza kitu cha usahihi kwa sababu Young Africans tukianza kuchambua kwenye kundi lao lile magoli wali mechi ya kwanza walishinda 1-0.
Dhidi ya AS FAR 1-0.
Mechi ya pili wakapoteza kwa Al Ahly ile goli 2-0. Mechi ya tatu wakatoka sare.
Dhidi ya JS Kabylie 0-0.
Na mechi walitoka sare 0-0. Wakarudiana na Ahly 1-1. Naona mpaka hapo walikuwa na magoli mawili, si ndio?
Lakini goli la mama si mpaka mkiibuka na ushindi.
Au ilikuwa mpaka ushindi?
Yani yale magoli ambayo sare hazihesabiki.
Sare hazihesabiki. Hazihesabiki.
Yale magoli ambayo yanakupa wewe ushindi. Kwa mfano goli la AS FAR, Prince Dube, na magoli dhidi ya JS Kabylie mechi ya mwisho.
Yanakupa ushindi. AS FAR, Dube, magoli dhidi ya JS Kabylie matatu.
Kwa hiyo goli 4.
Naona jumla milioni 20.
20.
Sasa watu wakajiuliza ile milioni 60.
Na huko pia kwenye game za awali dhidi ya Wiliete Benguela na ile ya Malawi walikuwa washapewa.
walishapewa hela zao. Kule washapewa mizigo yao.
Sasa
ikawaje? Yaani watu wanajiuliza ikawaje, yani milioni 60 imetokea wapi? Yaani hapo ndo maswali yalipokuwa. Yaani inakuwaje Yanga anakula hela za umma milioni zaidi ya milioni 40 ambazo hazijulikani mchangano wake umetokea wapi.
40
Nafikiri hapo ndo maswali ya msingi yalipokuwa, na mpaka sasa hivi bado hakujatoka jibu la kueleweka. Wapo wanaosema kwamba labda fedha ile milioni 40 kwenye kusapoti maendeleo ya timu za vijana za Yanga, lakini wanasapoti vipi basi kama kila timu sina timu za vijana?
Wasapoti zote.
Wangepewa basi timu zote zikasapoti soka la vijana. Kwa nini Young Africans wao ni wakina nani? Ni timu ya nchi, ni timu ya serikali? Hapana. Timu zote ambazo zinacheza ligi ya Tanzania zinawakilisha nchi, ni timu za nchi. Kwa hiyo zinapaswa zititiwe kwa namna ambayo iko na usawa huo.
Sawa, kwenye hili sasa kitu gani ambacho Young Africans inabidi wakifanye kwa lengo la kuielezea klabu yao katika msingi, yani watu wapate kuelewa, kwa sababu tumeshaona watu Ahmed Ally amehoji akataka kueleza na ameandika vizuri kwa kutolea ufafanuzi kwa kile ambacho kimeelekwa. Kwa hiyo hapa inatoa ishara gani hasa kwa Young Africans wenyewe kwenye hichi cha kufanya, sio kwa ubaya lakini?
Nikitaka kuzungumza ambacho nataka kukizungumza nafikiri naweza nikaingia kwenye matatizo, lakini itoshe tu kusema kwamba kama kuna namna ambayo wamechukua hela ambayo hawastahili, kiungwana tu wanapaswa tu kuirejesha. Lakini sasa tunarudi pale pale kwenye tabia zetu sisi wa Afrika, watu hawa wa Kitanzania, yani kwa hakuna mtu ambaye anakataa hela. Yani hata kama wewe bwana Leopard unamdai bwana Yusufu labda 10,000, afu akajisahau tu kwenye ile 10,000 akaichomeka 10,000 nyingine ikawa 20,000.
5,000, yani kwa mfano
Yani kiungwana tu huwezi ukamrudishia kwa tabia yako ambayo mimi naijua. Yani utaikausha tu. Lakini sasa kila mtu kaona ile hela milioni 60, kila mtu kaiona vibunda vimepangana. Na nyinyi cha kwenu ilikuwa cha halali ni milioni 20. Kiungwana tu bwana, mngemkumbusha. Hiyo watu pia wanasahau. Hiyo serikali ina mambo mengi. Katibu na msemaji wa nani wa serikali ana mambo mengi, kichwa kishapata moto, vitu ni vingi ambavyo anavitolea ufafanuzi, vitu vingi ambavyo vinaendelea. Inawezekana wewe alipitiwa labda hakuelewa kama zamani leo kuwapa hela Yanga ya magoli ile hatua za awali. Kiungwana tu pale unamvuta shati bana, msemaji, hii hela bana umezidisha, irudi tu kuendeleza mambo mengine ya kimaendeleo, angeleweka. Au labda sijui, inawezekana ni ya Yanga ilikuwa ni milioni 20.
Hiyo 40 labda ni wabunge labda wa Yanga wamechangia, lakini pia nayo inahitaji ufafanuzi.
Lakini pia inawezekana ikawa pia hata ni pongezi kwa kile ambacho amekifanya, yani kwa kile ambacho amekifanya, yani kama ni sehemu ya kongole, hata kama wameishia kwenye group stage, lakini pongezi walistahili.
Pongezi ya nini? Hiyo pongezi itokee wapi? Kwa nani?
Kwa pengine hata kwa Mheshimiwa Rais of course, kwa sababu Young Africans ni miongoni mwa klabu ambayo ukiachilia mbali kufanya vibaya msimu huu, lakini walikuwa wanawakilisha nchi kwenye mashindano haya ya ligi ya mabingwa.
Rais. Lakini hawakuwa peke yao. Yaani kama ni kongole, kama ni pongezi.
Wameanza Yanga, wengine watafuata. Yeah.
Bro, Azam si alipewa hela yake ambayo anastahili juzi kwenye mechi fulani hivi, nafikiri kwa ya FA ile ya FA, Alikwenda pale msemaji akawapatia kibunda chao pale.
Yeah. Dhidi ya Fountain.
Mbona kikuzidi?
Yeah.
Singida alicheza mechi ngapi? Mbona yeye alipewa naye bashishi yake? Mbona kikuzidi? Simba sina aliokota juzi kati, msemaji alienda kambini akawapa hela. Mbona kikuzidi? Kwa nini kizidi kwa Yanga?
Sawa, lakini Shabel, tuangalie hizi fedha ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa anazitoa kwa maana goli la mama limekuwa zina faida gani hasa kwa kukuza mpira wetu na ile fighting spirit moja kwa moja?
Mimi binafsi niuliza maoni yangu, sioni faida ya hela za goli la mama. Sioni. Yaani ni hela ambazo binafsi ningependekeza tu ziende kwenye kufanyia mambo mengine ya kimaendeleo, kusaidia watu wasiojiweza mashuleni huko, hospitalini, ziongezwe kwenye hivi vilabu vina hela, yani vina hela, yani wewe milioni 5 ukimpa Yanga, milioni 5 ukimpa Simba, inaenda kumuongezea nini? Kama hamasa kuna bonus, ona, yani kabla msimu hujaanza Simba na Yanga kuna budget kabisa bana, kimataifa tukifuzu kuna budget ya bonus iko hapa. Wachezaji wale ni matajiri, milionea, wana pesa nyingi sana. Hao ndio tunarudi kwenye msemo ule kwamba mwenye nacho anaongezewa. Kwa hiyo mimi nadhani hizi hela sawa zinaweza zikatengeneza motivation hivi na vile, lakini Tanzania tuna uhitaji wa vitu vingi vya msingi kuliko kuendelea kuzinufaisha hizi timu ambazo binafsi zinajimudu kiuchumi. Yaani ni bora hata tuzisupport timu nyingine hizo daraja ya chini zinyanyuke kuliko kuzisupport Simba na Yanga. Wana hela, wana matajiri, wana hela. Wana hela mpaka nyingine hazina matumizi.
Sawa, kitu gani ambacho unapaswa kumwambia Ahmed Ally kwa kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram jana?
Mimi sina cha kumwambia. Yaani nimwambie nini wakati ameandika ambacho anaona ni sahihi? Sina mimi cha kumwambia.
Sawa, hayo ni ya Ahmed Ally juu ya goli la mama ambapo Young Africans siku za hivi karibuni wametoka kupatiwa kitita cha shilingi milioni 60, lakini imezua gumzo, watu wengi wakiwa wakihoji kwamba fedha hizo Young Africans walikuwa hawastahili kuzipata na pengine wangepatiwa shilingi milioni 20 ambazo wao ndizo walistahili. Hadi wakati mwingine, endelea kuwa nasi Anwaary TV. Langu jina ni Leopold John, nilikuwa hapa na Shabir Daniel.